Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa iliyotufikia kutoka Ikulu Dar es Salaam, Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa Cleopa David Msuya, Waziri Mkuu mstaafu, kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Ardhi ARU ama ARU. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Mheshimiwa Msuya ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa kipindi kingine cha miaka miwili. Uteuzi huo umeanza tarehe 22 Oktoba 2019. Taarifa iliyotolewa na kusainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, tarehe 23 Oktoba 2019. Lakini wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 23 Oktoba amekutana na viongozi wa taasisi ya mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika, ambapo wanahudhuria mkutano wa 55 unaofanyika hapa nchini kwa siku 5 uliowakutanisha wajumbe kutoka nchi wanachama 49 na mashirika mbalimbali. Viongozi hao walikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli ni Rais wa AALCO aliyechaguliwa katika mkutano huo, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba Tanzania, Makamu wa Rais wa AALCO aliyechaguliwa katika mkutano huo, Profesa Muhammad Shaladei, Waziri wa Sheria wa Palestina, Katibu Mkuu wa AALCO Profesa Kennedy Caston wa Tanzania huyu, na naibu makatibu wakuu wa AALCO watatu ambao ni Bwana Yukihiro Takeya wa Japan, Bi Wang Liu wa China na Dr. Ali Karashasbi wa Iran. Mheshimiwa Rais Magufuli amewashukuru na kuwakaribisha wajumbe hao nchini na amewahakikishia kuwa serikali inatambua kazi wanayoifanya na taasisi hiyo tangu ijiunge nayo tangu mwaka 1965 na kuwa mwanachama kamili kuanzia mwaka 1973. Mheshimiwa Rais Magufuli amesisitiza umuhimu wa AALCO kuelekeza malengo ya taasisi hiyo kama yalivyoelezwa na viongozi hao, na ametoa wito wa kuendelea kutetea nchi wanachama hasa zinapowekewa vikwazo mbalimbali. Ametolea mfano wa Zimbabwe ambapo imewekewa vikwazo kwa miaka mingi, hali inayosababisha wananchi wa Zimbabwe kuteseka. Rais wa AALCO Mheshimiwa Balozi Mahiga na Katibu Mkuu Mheshimiwa Profesa Kennedy wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kupata fursa ya kukutana naye na wamemwahidi kuwa wataendelea kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya Asia na Afrika. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba Mheshimiwa Amoni Mpanju. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Kikomunisti cha China CPC ndugu Gion Yuhun Ikulu jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru ndugu Yehusu kwa kutembelea hapa nchini kwa mara ya pili na pia ameshukuru China kwa kuendeleza ushirikiano na uhusiano mzuri wa Tanzania, ikiwamo mchango mkubwa wa chama cha CPC ambacho kinajenga chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kutoa mafunzo ya uongozi kwa nchi sita zenye vyama vya ukombozi vilivyoshirikiana na CPC ambazo ni Tanzania CCM, Afrika Kusini ANC, Zimbabwe ZANU-PF, Msumbiji Frelimo, Angola MPLA na Namibia SWAPO. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba ndugu Yehung kufikisha shukrani zake kwa Rais wa China na mwenyekiti wa CPC Mheshimiwa Xi Jinping kwa kutoa tuzo kwa Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kuwekeza China kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhakikishia kuwa sera za Tanzania kuhusu China hazijabadilika na amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na China katika jitihada mbalimbali za maendeleo. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Bashiru Ally, Kakurwa na balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Qing. Ni taarifa kutoka Ikulu iliyosainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 23 Oktoba 2019. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwa mwaka mzima umesharudi kulikagua hilo maagizo yako?
Mheshimiwa, tulipokea maelekezo na mimi nilikuja. Tatizo la hapa walichokuwa wanalia kwamba mapato ya ndani ndio yanayotumika na hayatoshi kuweza kumaliza kwa mara moja. Hayo ndio majibu ambayo tulikuwa tunapewa kwa halmashauri kwamba kwa sababu wanatumia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais. Lakini
Halmashauri hii inapokea kiasi gani kutoka serikali kuu, bajeti yenu?
Mheshimiwa Rais, bajeti yetu kutoka serikali kuu, bajeti yetu jumla kwa sasa hivi ni bilioni 27 hivi.
Sasa kama bajeti inayotoka Wizara ya Fedha ni bilioni 27, mmezitumia wapi bilioni 27? Palikuwa na ubaya gani kufanya ukarabati hapa, kujenga stendi na kumaliza? Hizo fedha mnazipeleka wapi wakati zimeletwa kwa ajili ya maendeleo ya Mandere? Kwa hiyo hizo bilioni 27 ziko wapi?
Mheshimiwa Rais, bilioni 27 hizo kama total budget ni pamoja na sehemu ya mishahara roughly kama bilioni 17 na fedha zingine za uendeshaji wa halmashauri kulipa mishahara.
Zinaendesha nini halmashauri? Kwa sababu tumeshapanga na bunge limeshapitisha kwamba kila fedha zinazotumika 40% lazima zitumike kwenye development project. Development project zako ni zipi?
Mheshimiwa Rais, pamoja na soko hili pia tunapeleka fedha kwenye mashule.
Si umesema soko hili mmechanga wenyewe?
Ndio mkuu.
Sasa mbona unataka kusema tena ni fedha zilizotoka hazina?
Hapana, hizi ni fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, hizi fedha tunazotumia kwenye ukarabati wa soko ni fedha zetu za mapato ya ndani.
Nauliza, zile zilizopangwa kwenye budget zinazotoka kwenye serikali kuu zinatumika wapi? Palikuwa na ubaya gani? Unazungumza hili soko limechelewa. It's fine kwamba makusanyo yenu ni madogo. Kwa nini ukutumia sasa hizo fedha zilizotumwa hazina? Ungekuwa umeshamaliza kwa mwezi mmoja tu.
Tutahakikisha tunafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Kwa nini hamkuzitumia hapa? Kwa nini hizo fedha zilizotoka hazina hamkuzitumia hapa? Hamkuzitumia kwenye stendi, mmekaa nazo, unaniambia kwenye project nyingine. Ni zipi hizo project?
Ndani ya fedha hizo Mheshimiwa Rais ni pamoja kwa mfano hizo milioni 400 ambazo tumepata kwa ajili ya ujenzi wa maternity ward ambayo tunajenga pale, pamoja na maeneo mengine ambayo tuna kama
Unajua wewe uwezo kanidanganya. Kwanza mimi nimechukua hesabu. Umenielewa? Naibu Waziri wa Afya, hizo fedha zilizojenga pale si zilitoka Wizara ya Fedha?
Ni sahihi siku, Mheshimiwa Rais.
Zilitoka hizo milioni 400.
Ndio.
Ni kama zinavyotolewa kwenye halmashauri zingine.
Sahihi Mheshimiwa Rais.
Sasa mbona wewe unaniambia wamejenga maternity leave kwa ajili ya fedha za kutoka hapa?
Hapana, ni fedha ambazo zimeletwa kutoka serikali kuu.
DC, hebu nieleze matatizo ya hapa. Wewe ndio DC hapa. Na uzungumze kwa uwazi tu kwa sababu mimi nafanya assessment zangu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Kiukweli haya yanayozungumzwa ni kweli ni maagizo ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, lakini kinachotokea tukiagiza miradi hii ishe kwa wakati, tatizo linalotokea kunakuwa na mabishano kutoka halmashauri na kamati ya usalama. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa vigumu hata kuweza kufikia hapa tulipo.
Kamati ya usalama si iko chini yako? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo umeshindwa kuicontrol kamati ya usalama ya wilaya, au ni kamati gani ya usalama unayoizungumza?
Hapana, sijashindwa. Hata hivyo tulishawaelekeza kwamba mwishoni mwa mwezi huu kufikia tarehe 26 ujenzi huo uwe umekamilika, Mheshimiwa Rais wa soko.
Wewe mkurugenzi una miaka mingapi hapa?
miaka mitatu Mheshimiwa Rais.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi Marekani Mheshimiwa Rais.
Sasa umetoka Marekani unafanya kazi za kipumbavu hivi hapa. Haya, ndugu zangu wananchi, nimewasikia.
Asanteni sana kwa makaribisho ya hapa Nachingwea. Mengine mniachie mimi. Mungu awabariki sana. Nina mkutano mwingine nitafuatilia hapa mimi mwenyewe. Nitapata majibu haraka sana iwezekanavyo. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimeielewa changamoto mlionayo hapa, na changamoto ni za ukweli, hakuna uongo wowote. Ninawapongeza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.